الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Leo tunataraji kumalizia mlango wa 26, babu tahrimi dhulmi wal amru bi radd al madhalim, ambapo tunaanza na hadithi ya 16 fil bab, sawa na 218. Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: atadruna mal muflis? Qalu: al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'. فقال: إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة، ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضي ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. رواه مسلم. Hadithi inajirudia kwa mara nyingine ambayo tulishaeleza takhriji yake. Anayesimulia hadithi hii katika masahaba ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qal, kuwa bwana mtume sala na salamu zimfikie anasema, atadruna mal muflis, anawauliza masahaba zake, je, mnamjua aliyefilisika ni nani? Atadruna mal muflis, je, mnamjua aliyefilisika ni nani? Qalu, wakasema masahaba, almuflisu fina, aliyefilisika kwa mtazamo wetu na uono wetu, man la dirhama lahu mata wala mataa, ni yule ambaye hana pesa wala hana chochote katika vitu vya kidunia. Almataa yani kullu ma yuntafau bihi min urud ad-dunya, kila ambacho watu wananufaika katika vile vitu vya kidunia inaitwa mataa. Almuflisu fina, aliyefilisika kwa uono wetu, man la dirhama lahu wala mataa, ni yule asiyekuwa na pesa wala asiyekuwa na chochote katika vitu vya dunia. Faqal, akasema alayhi salatu wassalam, kuwabainishia man huwa almuflisu alhaqiqi. Huyu aliyemtaja masahaba anaitwa muflis katika hii dunia, na anayemkusudia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni yule anayeitwa muflis, ambaye atakuwa ni muflis wa siku ya Kiyama na siku ya malipo. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, innal muflisa min ummati, hakika aliyefilisika katika umma wangu, yati yauma alqiyama, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama. Kwa hiyo hapa kama tulivyoeleza, anazungumzia almuflis yauma alqiyama, aliyefilisika siku ya Kiyama. Innal muflisa min ummati man yati yawm alqiyama, hakika aliyefilisika katika umma wangu ni yule atakayekuja siku ya Kiyama, bisalatin, na sala, yani amefanya ibada ya sala duniani, wa siyamin, na funga pia amefunga, wa zakatin, lakini vile vile ametoa zaka. Alhamdulillah, amefanya khairi nyingi fi hadhihi dunya, yani yati bihasanat mithla aljibal, atakuja na mema yenye ukubwa mfano wa milima. Lakini wayati qad shatama hadha, anakuja siku hiyo ya Kiyama ile hali alimtukana huyu, yani kuna mtu alimtukana fi hadhihi dunya. Waqadhafa hadha, na akamsingizia huyu. Alqadhfu ni kumsingizia mtu uzinifu au mfano wake, inaitwa alqadhfu. Waqadhafa hadha, na akamsingizia mtu mwingine uzinifu. Wa akala mala hadha, na akala mali ya huyu. Zote dhulma hizi, eh?
Shatmu ni dhulma katika heshima ya mtu, alqadhfu ni dhulma katika heshima ya mtu. Wa akala mala hadha, akala mali ya huyu kwa kudhulumu. Wasafaka dama hadha, akamwaga damu ya huyu kwa kudhulumu. Wa dharaba hadha, akampiga huyu kwa kumdhulumu. Kwa hiyo anakuja ana khairi nyingi amezifanya, lakini ana madudu haya ya dhulma nayo yanamuandama. Ma alladhi yahduth? Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, mema yake aliyoyafanya hayo ya sala, funga, zaka yataanza kugawanywa. Huyu labda aliyemtukana apewe sehemu katika thawabu zake, huyu aliyekula mali yake apewe sehemu katika mema yake, huyu aliyemwaga damu yake, wa hakadha. Kwa sababu yaum alqiyama ni siku ambayo watu hawalipani vile walivyodhulumiana. Yani umedhulumu mali unalipa mali, la. Labda ulimwaga damu na wewe utamwagwa damu yako siku ya kiyama, la. Au ulimtukana fulani na wewe utukanwe, la. Yani siku ya kiyama ni alhasanat wasayiat, malipo ni kwa mema au kwa mabaya, kwa maana utapewa mabaya ya wale uliowakosea au wao watapewa mema yako ili wafidiwe pale ulipowakosea. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, yatamegwa megwa mema yake wapewe wale ambao amewakosea na amewadhulumu fi hadhihi dunya. Qala fa in faniyat hasanatuhu qabla an yaqdiya ma alayhi, ikiwa yatamalizika mema yake kabla hajalipa dhulma alizonazo, yani mema yale yamemegwa megwa mpaka yameisha, lakini bado kuna watu wamdai, bado kuna watu waliwadhulumu fi hadhihi dunya, malipo yanabadilika. Ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa madhambi yao ama itachukuliwa sehemu katika madhambi yao kwa mujibu wa makosa aliyowakosea. Faturihat alayhi, ataekewa yeye huo mzigo wa madhambi, atatwikwa yeye. Thumma turiha fi an-nar, kisha atatupiliwa motoni, iyadhan billah. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo zinatahadharisha umma juu ya suala zima la dhulma, iwe ni dhulma katika heshima kwa kumtusi mtu au kumsingizia, iwe ni dhulma katika kuila mali ya mtu pasi na haki, ama iwe ni dhulma ya kumwaga damu ya mtu. Na kuna watu hizi ndio kazi zao, wengine kazi zao ni kuwadhulumu tu, wengine kazi zao kumwaga damu za wengine. Kwa hiyo watambue kama wao ni katika watu wenye imani. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yatakuja kuwaweka mahala pabaya siku ya Kiyama. Na hakuna jambo baya siku ya Kiyama kama mtu awe na matarajio ya kupata khairi fulani, anahisi mimi niliswali, mimi nilifanya hivi, mimi nilifanya vile. Kwa hiyo anataraji huenda Allah akanihurumia kwa hizi khairi ambazo nimezifanya, kisha anakwenda kukutana na mambo ambayo hajayatarajia. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, yatawadhihirikia waja siku ya Kiyama mambo ambayo hawajayapigia mahesabu. Na mfano wa hayo ni hili ambalo limetajwa katika hadithi. Maana yake ni kwamba haya yote Muislamu anatakiwa kuyaepuka yasije akamtia kwenye majuto siku ambayo majuto hayana manufaa. Ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Yaqulu al-ulama, hadithi inathibitisha kwamba huyu muflis ataingia motoni, Lakini haithibitishi kwamba atabaki katika moto milele, kwa sababu kinachoonekana hapa amefanya madhambi na yamemuathir, lakini bado hayajamtoa katika Uislamu. Kwa hiyo yaqulu ulama, thumma turiha fi an-nar, kisha atatupwa motoni, akae katika moto kwa kadri ambayo ataipanga Allah azza wa jalla. Thumma ba'da dhalika ma'aluhu ila aljanna, kwa sababu yeye bado alikuwa ni mu'min. Baada ya hapo atatolewa, ataingizwa peponi. Lianna almu'mina la yukhalladu fi an-nar, kwa sababu mu'min yoyote hata akawa na imani chembe ndogo hatokaa katika moto milele. Lakini unapoambiwa kuna moto, hata ukikaa sekunde moja Tafarani yake sio ndogo, na imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba siku ya Kiyama ataletwa kafiri ambaye alikuwa anaishi maisha mazuri hapa duniani, hakuna anachotaka isipokuwa anapata. Kafiri huyu atatumbukizwa katika moto, yani mtumbukizo mmoja, yani atatumbukizwa alafu atatolewa, hatoachwa akae, anatumbukizwa anatolewa, alafu anaulizwa hal tadhkuru na'iman qat, unakumbuka ulishawahi kuishi maisha ya starehe kabla ya leo? Anasema sikumbuki. Yani katumbukizwa mara moja tu, kama vile unavyotumbukiza tonge ya ugali kwenye mchuzi, alafu mchuzi wenyewe kidogo haikai sana, machovya unatoa. Ndivyo atakavyofanyiwa. Lakini hiyo mara moja ataulizwa, unakumbuka bwana ulishawahi kuishi maisha ya starehe huko duniani? Anasema sikumbuki. Yani ile sekunde moja aliyotumbukizwa ndani ya moto imemsahaulisha kila kitu. Kwa hiyo maana yake tusidharau kwamba ala, kumbe huyu hata akiingia motoni atakuja kutoka bana, wacha mimi niendelee kudhulumu, wacha niendelee kuua. Hapana, moto habari zake ni habari nyingine kabisa, na wala si suala la kufanyia utani. Asabi ashar, hadithi ya 17. قال وعن أم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إنما أنا بشر وإنكم تختصمون إلي ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض فأقضي له بنحو ما أسمع فمن قضيت له بحق أخيه فإنما أقطع له قطعة من النار. متفق عليه. ومعنى ألحن أي أعلم. Hadithi hii pia ilishawahi kutangulia, kwa hiyo turudi katika kuisherehesha. Anayesimulia hadithi hii ni Ummu Salama, Ummu almu'minin radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kwamba mtume amesema, innama ana bashar, hakika mimi ni mwanadamu. Innama ana basharun, mimi ni mwanadamu, si malaika labda. Mimi ni mwanadamu kama nyinyi, nakuwa na njaa, nakuwa na kiu, baridi, joto, nalala, naamka, nakula, nakunywa, nakumbuka, nasahau. Kuna vitu navijua, kuna vingine sivijui. Innama ana bashar. Qul innama ana basharun mithlukum fil Qur'ani, sema hakika mimi ni mwanadamu mfano wenu. Hili analitangaza mwenyewe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ameanza hivi kwa lile jambo ambalo linakuja hapo mbeleni kwenye mazungumzo yake. Innama ana basharun, hakika mimi ni mwanadamu. Wa innakum takhtasimuna ilayya, na hakika nyinyi mara nyingine huleta kesi zenu kwangu mimi. Tarfauna ilayya khusumatakum, mnaniletea mashtaka yenu ili mimi ni wahukumu. Wa innakum takhtasimuna ilayya, na hakika nyinyi tatahakamuna ilayya fil khusuma, mnaniletea kesi zenu ili niwe hakimu ni wahukumu. Qala wala'alla ba'dakum an yakuna alhana bihujjatihi min ba'd, na huenda baadhi yenu kwenye kesi wakawa wajuzi zaidi wa kujielezea kuliko wengine. Wala'alla ba'dakum, na huenda baadhi yenu an yakuna, wakawa alhana bihujjatihi, ni wajuzi wa kuzitetea hoja zao, min ba'dhi, kuliko wengine. Na taban panapopelekwa kesi kwa hakimu, hakimu anasikiliza. Albayinatu ala albundai walyaminu ala man ankar, yule aliyekuja na madai nimedhulumiwa, anaeleza yani hiyo dhulma ilifanyikaje. Kwa hiyo inawezekana kweli umedhulumiwa, lakini ukashindwa kujieleza. Yule aliyekudhulumu akaweza kujieleza vizuri, akaonekana yeye ndiyo mwenye haki. Ndicho anachokisema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Faaqdhi lahu binahwi ma asma, mimi nikahukumu kwa vile nilivyosikia. Faman qadaitu lahu bihaqi akhihi, yule ambaye nitamhukumia kwa haki ya mwenzake. Nimesikiliza we nikaona fulani ndio mwenye haki, lakini uhalisia hapana, huyu ndiye dhalimu, huyu alitakiwa arudishe haki kwa mwenyewe, lakini mimi nikahukumu kwa mujibu wa vile nilivyosikiliza kesi na shtaka. Kwa hiyo faman qadaitu lahu bihaqi akhihi, yoyote ambaye nitamhukumia Kwa haki ya mwenzake, fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar, atambue kwamba nimemmegea kipande cha moto, nimemmegea kipande cha moto, kwa maana ile hukumu yangu haitobadilisha uhalisia. Kama yeye anajua yeye ndiyo dhalimu, lakini shtaka limekuja kwangu nikasikiliza, mimi nikaona yeye sio dhalimu, nikamhukumia haki irudi kwake, na yeye anajua kwamba si haki yake. Akiipokea haki hiyo atambue amepokea kipande cha moto, wala asiseme labda mtume si alishahukumu hivi. Mtume kahukumu kwa mujibu wa vile alivyosikia, na ndio maana kilichobakia siri ya kesi kiko kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kama unajua wewe si mwenye haki, hata kama mahakama itahukumu kwamba haki ni yako, madamu uhalisia unajua ni tofauti na hukumu ya mahakama, baki katika uhalisia, kwa sababu hukumu ya hakimu haibadilishi hukumu ya Allah azza wa jalla. Kama wewe mbele ya Allah ni dhalim, hata kama mbele ya hakimu utakuwa si dhalim, utabaki kuwa ni dhalim inda Allahi azza wa jalla. Na mara nyingi watu wanapopeleka mashtaka yao ili wahukumiwe, huwa wanajua kwamba hapa mimi nina haki, hapa mimi sina haki. Inabaki tu kwamba lazima nikipate hichi kitu ambacho nakitaka. Kwa hiyo Muislam anatakiwa arudi katika uhalisia, asirudi katika hukumu ya hakimu. Hata kama hukumu itatoka inamtetea yeye, lakini yeye anajua uhalisia kwamba hana haki katika kile ambacho hukumu imemmilikisha, basi anatakiwa abaki katika uhalisia. Lakini maana ya hii hadithi ni kwamba kile ambacho atakuhukumia hakimu na si chako kikawa ni chako kwa hukumu ya hakimu, kama ni cha dhulma kitahesabika kuwa bado ni cha dhulma, na utakwenda kuhesabiwa kwacho mbele ya Allah azza wa jalla. Athamin ashar, hadithi ya 18. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لن يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. لن يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. حديث يعني بكية الإمام البخاري، رواه البخاري kwenye kitabu Diyat, babu qawlihi au qawli Allah ta'ala waman yaqtul mu'mina muta'ammida, hadithi nambari 6862. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma ndiye anayesimulia hadithi hii, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lan yazala almu'minu fi fushatin min dinihi, mu'min atakuwa katika wasaa kwenye dini yake, atakuwa na uhuru katika dini yake, ma lam yusib daman haraman, madamu hajamwaga damu ambayo ni haramu kumwagwa. Yani mu'min atakuwa katika khairi pale ambapo hajamwaga damu ambayo haina haki ya kumwagwa damu hiyo, kwa sababu anapomwaga damu ambayo si haki kumwagwa anakuwa amefanya dhulma, na shtaka hili litakwenda kumweka mahala pabaya inda Allahi azza wa jalla. Ndiyo maana ya hii hadithi. Na hapa bwana mtume kataja dhambi moja ambayo ni dhambi ya kumwaga damu, kuonyesha kwamba dhambi hii hatari yake ni kubwa na ni miongoni mwa madhambi ambayo yatamweka mu'min mahala pabaya siku ya Kiyama. Anatutahadharisha tuiepuke dhambi hii pamoja na dhambi nyingine, lakini vile vile yule ambaye ataivaa dhambi hii basi atambue anajitafutia mabaya mbele ya Allah azza wa jalla, na hii ni dhulma, na atakwenda kuhesabiwa kwa dhulma hii inda Allahi azza wa jalla. Qala alulama hadha alhadith dalilun ala anna iraqati ad-dam alharam min kaba'iri dhunub. Hadithi hii ni dalili kwamba kumwaga damu ambayo ni haramu kumwagwa damu hiyo ni katika madhambi makubwa. Lakini je, swali, ikiwa mtu atatubia kabla ya kufariki, yule ambaye ameua, fataba taubatan nasuha, je, tauba yake inapokelewa na inasihi? Jumhuri ya wanachuoni wanasema taubatuhu tasihu, tauba yake inasihi.
Wakastadili na mfano wa kauli ya Allah azza wa jalla, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Kwa hiyo hapa Allah akataja tauba, na kabla ya tauba ametaja baadhi ya madhambi, miongoni mwa hayo ni kuua nafsi ambayo Allah ameharamisha nafsi hiyo kuuawa. Lakini tauba ya kweli kwa muuaji kuna vitu vinahusika. Tauba ya kweli, ili tauba iwe ni tauba ya kweli, kuna vitu vinatakiwa viingie. Kitu cha kwanza ni ile kutubia kwa Allah azza wa jalla, na kitu cha pili, kama kuna dhulma au kama kuna mali imeporwa kwa huyo ambaye ameuliwa, basi inatakiwa irudishwe kwa warithi. Kitu cha tatu ni ile haki ya warithi wa yule aliyeuliwa. Haki yao ni kudai kisasi, sawa sawa, kwamba huyu kaua, nataka naye auliwe. Ni katika kukamilika tauba. Kama watasamehe kisasi, wanakuja hatua ya pili, dia. Wanachukua dia. Dia maana yake fidia, ambapo ni ngamia 100. Sawa sawa. Kama watakusamehe sawa, au watachukua nusu yake sawa. Jambo la tatu, wanaweza wakakusamehe bure, kwamba huyu tumemsamehe. Kwa hiyo tauba ya muuaji ni lazima izingatie hivi vitu vilivyotajwa katika misingi ya sheria. Kwa hiyo atakapotubia muuaji tauba iliyokamilika, anatarajiwa kuwa atapata msamaha wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ukiangalia kosa la umwagaji damu, hata tauba yake kidogo ni nzito. Ndio maana Bwana Mtume kalitahadharisha hili, na ikiwa mtu atakufa bila hiyo tauba, basi litamweka mahala pabaya inda Allahi azza wa jalla. الحديث الأخير في الباب، حديث ya mwisho katika mlango. قال وعن خولة بنت عامر الأنصارية وهي امرأة حمزة رضي الله عنه وعنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن رجالا يتخوضون في مال الله بغير حق فلهم النار يوم القيامة. رواه البخاري. حديث يعني بكي الإمام البخاري kwenye kitabu فرض الخمس، باب قول الله تعالى: فأن لله خمسه وللرسول. حديث nambari 3118. Khawla binti Amir al-Ansariya radhiallahu anha, ambaye alikuwa ni mke wa Hamza ibn Abdul Muttalib radhiallahu anhu. Qalat, amesema bi Khawla binti Amir, sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah anasema, inna rijalan, hakika kuna watu, yatakhawaduna ay yatasarrafuna, yatakhawaduna bimaana yatasarrafun, kuna watu wanatasarraf, wanafanya matumizi, fi mali llahi, katika mali ya Allah, bighairi haqqin, pasi na haqi, yatasarrafuna tasarrufan taisha, watu wanatumia mali ya Allah matumizi yasiyofaa kisheria, wanafanya israf, wanafanya ubadhirifu. Na katika maana ya hadithi hii, inna rijalan yatakhawaduna fi mali llahi bighairi haqqin, kwamba kuna watu wanatasarraf katika mali ya Allah pasi na haki. Kuna maana nyingi. Katika maana ile mali ambayo unaimiliki taban bado ni mali ya Allah, kwa sababu Allah ndiye aliyekupa. Ile mali ambayo unaimiliki kuitumia matumizi yasiyofaa kisheria, unaingia katika hadithi hii. Mtu Allah kamjaalia mali, lakini yeye matumizi yake ni kwenye mihadarati, sigara, ulevi au mfano wake. Lakini pia katika maana zinazoingia inna rijalan yatakhawaduna fi mali llahi bighairi haqqin, ni ile dhima uliopewa labda ya kulinda mali, Ukawa unaitumia katika matumizi ambayo bado hujahalalishiwa, unadokoa, unaiba. Lakini pia katika matumizi, inna rijalan yatakhawaduna fi mali llahi bighairi haqqin, ni ile mali unayokwenda kuwapora wengine, unayokwenda kuwaibia wengine, unayokwenda kuwanyang'anya wengine, huku pia ni kutasarraf bighairi haqq. Kwa hiyo matumizi yoyote, iwe ni matumizi baada ya kipato au iwe ni matumizi katika kutafuta hicho kipato, madamu matumizi hayo yanafanyika katika njia ambazo Allah hazikubali, basi hadithi hii inawahusu wote hao. Inna rijalan yatakhawaduna fi mali llahi bighairi haqqin, hakika wapo watu ambao wanatasarraf katika mali ya Allah pasi na haq. Falahumun nar yawmal qiyama, moto watu hawa unawahusu siku ya Kiyama, wataingia katika moto wa Allah azza wa jalla siku ya Kiyama. ففي الحديث تحذير من بذل المال في غير ما ينفع. Hadithi hii inatutahadharisha kutumia mali katika mambo ambayo hayana manufaa na katika mambo ambayo yanachukiwa na Allah azza wa jalla. Inna Allaha kariha lakum thalatha, qil wa qal wa idha'at almal wa kathrat as-su'al. Katika mambo ambayo Allah hayapendi kwetu ni kupoteza mali, na katika maana ya kupoteza mali ni kufanya matumizi ambayo si matumizi ya msingi wala si matumizi ya dharura. Haina maana kwamba ukiwa nazo basi wewe zikutoke tu, la. Hii itaingia katika at-takhawudh fi mali llahi bighairi haq. Kwa hiyo matumizi unayoyafanya yawe ni matumizi yanayofaa shar'an. Lakini kwa nini hadithi hii ipo katika mlango huu? Kwa sababu kama tulivyoeleza, katika aina za kutasarraf kwenye mali pasi na haki ni unyang'anyi, ni wizi, ni dhulma. Ndio maana hadithi hii ikapata mnasaba kuwekwa katika mlango huu, kwa kuwa ni miongoni mwa hadithi ambazo zinatutahadharisha na dhulma, hususan katika mlango wa mali. Kwa kuimaliza hadithi hii tuwe tumemaliza mlango huu wa 26. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza mlango wa 27. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khaira.